Kimoja kinaitwa alligation alternate. Kabla hatujaanza kuangalia review hii na kukumbusha kwamba hakikisha umesubscribe channel hii, umelike na umecomment, umeshare kwa wale watu ambao unafikiri kwamba kitu hiki kinaweza kikawasaidia pia. Vile vile nakukumbusha kwamba unaweza ukapata maswali mengi sana yanayohusu session mbalimbali za calculation na review mbalimbali kwenye hii channel. Kwa hiyo usikose kusubscribe na kushare kwa mwenzio ambao unafikiri ni muhimu na yeye ajue. Kwa kuanza, tunatakiwa kwanza kujua alligation alternate inahusu nini. Tunajua kabisa kwamba alligation alternate ni moja ya kipande ambacho kinapatikana kwenye kitu kimoja kinaitwa alligation. Sasa tukienda moja kwa moja kwamba alligation alternate tunasema kwamba hii ni njia ya hesabu ambayo tunaitumia kupata kiwango au tuseme viwango vya vitu viwili au zaidi ambavyo vinatumika kutengenezea mchanganyiko wa kitu fulani ambacho kitu hicho tunakuwa tumepewa kiwango chake, au kwa lugha nyingine tunasema ili tuweze kupata mchanganyiko wa kitu ambacho tayari tuna desired strength ya hicho kitu. Kwa mfano tu tuangalie mfano mmoja haraka haraka ili tuweze kuelewa zaidi. Mfano ambao unasema kwamba in what proportion should alcohol of 95% and 50% strength be mixed to make a 70% of alcohol. Akiwa na maana kwamba ni kiwango gani cha asilimia 95 ya alcohol kitatumika na kiwango cha 50, asilimia 50 kitatumika kutengeneza alcohol yenye asilimia 70. Kwa maana nyingine tunasema ni kwamba ni kiwango gani cha asilimia 95 kitachukuliwa ambacho kitaenda kuchanganywa na kiwango cha asilimia 50 ambavyo vikichanganywa pamoja hivyo viwango viwili vitatengeneza kiwango cha alcohol ambacho kina asilimia 70. Najua hii njia sio ngeni, wengi tunaifahamu, kwa hiyo tutapitia tu haraka haraka. Tunajua kabisa hii njia tunayofanya huwa tunatafuta number of parts. Zile number of parts ndio zinakuwa ni kama kiwango cha hivyo vitu. Kwa njia tunajua ilivyo, huwa tuna vile vitu ambavyo vinachanganywa huwa tunaviweka pamoja, kimoja juu kimoja chini. Kwa mfano hapa tunasema alcohol ya 95 unaweka juu, alcohol ya 90 ya 50 ya asilimia 50 unaweka chini, katikati unaweka asilimia 70 ambayo ni asilimia ya preparation nzima ambayo inatakiwa itengenezwe. Kwa hiyo maana yake asilimia 70 ndio inakuwa ni desired strength ya preparation yetu. Kwa hiyo ili tuweze kupata number of parts au kiwango cha asilimia 95 ya alcohol kwamba kitakuwa ni ngapi, tutachukua 70, tutachukua asilimia 70 tutatoa na asilimia 50 tutapata 20. Kile kiwango cha 20 maanake hicho ndio kiwango cha asilimia 95 ambacho kitachukuliwa kwa ajili ya kwenda kutengenezea preparation. Lakini vile vile ili tuweze kupata kiwango cha asilimia 50 cha alcohol lazima tuchukue 95, asilimia 95 tutoe na asilimia 70 tutapata 25. Sasa hiyo hii 25 ndio itakuwa ndo kiwango cha asilimia 50 cha alcohol kitakachotumika kwenda kuchanganya na kiwango cha asilimia 20 ili tuweze kupata preparation yetu yenye strength ya 70%. Na ukishapata hizo number of parts huwa tunazi express in form of ratio. Kwa hiyo ukiona hapo kwa pembeni wameandika 20 ratio 25. Kwa hiyo ukirahisisha unapata 4 ratio 5. Kwa hiyo manake ili uweze kuandaa preparation ya alcohol ya asilimia 70 unahitaji uchukue pati sehemu ya nne ya alcohol ya 95 lakini na sehemu ya tano ya alcohol ya 50. Ukivichanganya hivyo utaweza kupata alcohol yenye asilimia 70. Lakini vile vile katika sehemu hii kuna vitu vya muhimu vya kuvizingatia unavyoenda kufanya kupitia hii session au na maswali yake. Kitu cha msingi cha kuzingatia, kitu cha kwanza unatakiwa kujua kwamba sio kila swali utapewa data kamili. Kuna maswali unaweza ukapewa lakini inactive ingredient kwenye hilo swali wasikupe asilimia. Kwa hiyo wewe usihangaike. Ukiona tu asilimia ya inactive ingredient haujapewa, kwa mfano labda watakakutajia labda base, ointment base, cream, water na inactive ingredient zingine ambazo huwa zinatumika kuchanganyiwa na active ingredient, haujapewa pasenti yake, basi ujue pasenti hiyo itakuwa ni sifuri. Pasenti ya inactive ingredient kama hujapewa inakuwa ni sawasawa na sifuri. Hicho ni kitu cha msingi cha kujua. Kitu kingine cha msingi pia, kwenye swali ukikuta active ingredient kwenye hiyo swali haujapewa asilimia yake, basi ujue kwamba asilimia ya hiyo active ingredient ni sawasawa na 100%. Hivi ni vitu vya msingi sana kuvijua. Tutaenda kuona kwenye solving mbalimbali za maswali yanayohusu na hii alligation alternate jinsi itakavyokuwa na jinsi ambavyo tutatumia vitu kama hivi. Tutakutana na swali ambalo halina asilimia ya inactive, lakini na lingine ambalo halina asilimia ya active ingredient. Mpaka hapo natumaini utakuwa umenielewa vizuri. Usisahau kushare kwa na mwenzio ambao unafikiri ana uhitaji wa kujua. Usisahau kucomment chochote kama hujaelewa au kuna swali unafikiri na kutatiza, liache kwenye comment, mimi nitalipitia na nitakupa majibu yake.